Mwimbaji wa nchini Colombia Maluma amefunguka kwa mara ya kwanza kuhusiana na namna ambavyo alikutana na Rayvanny na kwa nini aliamua kufanya wimbo Mama Tetema. Akihojiwa katika red carpet na MTV, mtangazaji alimuuliza swali kwamba ni vipi mmekutana na Rayvanny, yani mliconnect vipi kwa ajili ya rekodi hii?
How did you connect with him for this record? When did that partnership come about?
Well, I don't know if you guys know, but I'm a huge fan of African culture, African music.
Oh, I know it.
You know, the salsa music, reggaeton music, everything comes from Africa because you guys gave us the sounds and the flavor to make this happen, you know what I mean? So called Rayvanny when I heard the song for the first time, I was like, yo, I want to be part of the track, I want to be part of the record.
Yes, thank you.
And everything was pretty, pretty fast, you know. When I heard the song, I knew that was going to be a big song.
Na hivi ndivyo alivyosema hapa namnukuu: "Sijui kama ninyi mnajua, lakini mimi ni shabiki mkubwa wa utamaduni wa Kiafrika, muziki wa Afrika. Unajua kuwa muziki wa salsa, muziki wa reggaeton, kila kitu kinakuja kutoka Afrika kwa sababu ninyi mlitupa sounds na flavor kufanya hili litokee. Kwa hiyo nilimpigia Rayvanny baada ya kusikia huu wimbo kwa mara ya kwanza, nikamwambia nataka kuwa sehemu ya track hii, nataka kuwa sehemu ya rekodi hii, na kila kitu kilikuwa haraka tu. Unajua, niliposikia wimbo nilijua tu kuwa utakuwa wimbo mkubwa." Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilitokea. Ni yeye mwenyewe Maluma anasema anapenda sana utamaduni wa Kiafrika, na ndio maana unaona support ambayo anaitoa pia, ama unaona jinsi ambavyo anavyoupigia promo wimbo huu, kwa sababu ni wimbo ambao ameuenzi na anaupenda sana. So hicho ndicho ambacho alikisema katika mahojiano hayo. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.